Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na chanzo cha uhakika cha habari zimeeleza kuwa shughuli ya mazishi ya marehemu mtangazaji Catherine Kasavuli inafanyika siku ya leo. Katika taarifa ya habari ambayo imetolewa na chanzo cha kuaminika cha uhakika cha habari imeeleza kuwa marehemu alifariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu ya saratani katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na familia na marafiki wa marehemu, Kasavuli anaripotiwa kukutwa na saratani kabla ya kifo chake. Habari za hivi punde zimebainika kuwa marafiki na wanafamilia wa marehemu wamefanya msafara wa mazishi ya marehemu Catherine Kasavuli ambaye bado hajazikwa kaunti ya Vihiga. Wakati wakijibu kisa hiki, Wakenya waliotumia akaunti zao tofauti za mitandao ya kijamii kutoa maoni yao kuhusu suala hilo wametuma salamu za rambirambi kwa familia na marafiki wa marehemu, wanahabari wote. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Wakenya wengi, walidai kuwa ni bahati mbaya kwamba marehemu alikufa wakati ambapo alirejea kwenye runinga baada ya kuwa mbali kwa miaka. Letu kama Simulizi Media ni kuwatakia afueni ya haraka familia na marafiki wanaoomboleza kifo cha mpendwa wao na kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake.